Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ibrahim Raisi amesema mara kwa mara Marekani imejaribu kuivuruga Irani kama ilivyofanya kwa Libya na Syria kwa kuhamasisha machafuko na ghasia kwa visingizio mbalimbali. Rais ameyasema hayo alipozungumza na kundi la wanafunzi mjini Tehran, ambapo ameongeza kuwa juhudi hizo hazikufaulu na nchi yake iko salama. Wamarekani na maadui wetu walijaribu kuifanya nchi kutokuwa na usalama kwa kutekeleza mifano ya kazi zao huko Libya na Syria, lakini hawakufanikiwa isipokuwa kushindwa, alisema rais, na kuongeza kuwa machafuko na majaribio ya kuivuruga nchi yalikuwa tofauti kabisa na maandamano. Wafanya ghasia na wale wanaosababisha ukosefu wa usalama lazima wachukuliwe hatua madhubuti. Mnamo siku ya Ijumaa, wa Iran waliadhimisha siku ya kitaifa kupambana na kiburi cha ulimwengu, ukumbusho wa kuuteka ubalozi wa Marekani mjini Tehran mwaka 1979, tukio muhimu katika mapinduzi yaliyozaa Jamhuri ya Kiislamu. Marekani iliunga mkono makundi ya wapiganaji na upinzani nchini Libya na Syria katika jitihada zake za kubadilisha uongozi wa nchi hizo mbili. Hayo yamefichuliwa na General Wesley Clark ambaye alisema Washington ilikuwa inataka kupindua uongozi wa Tehran chini ya utawala wa Rais George Bush. Libya iliyokuwa ikijivunia kiwango cha juu zaidi cha maisha barani Afrika iliporomoka ghafla kufuatia mauaji ya kikatili ya Kanali Muammar Gaddafi. Utawala wa mjini Damascus ulinusurika baada ya Rais Bashar al-Assad kuomba usaidizi wa Urusi. Tehran imezishutumu Marekani na Uingereza kwa kuhusika moja kwa moja katika machafuko hivi karibuni chini ya kivuli cha kupinga mauaji ya Mahsa Amini aliyefariki mikononi mwa polisi wa maadili. Mapema siku ya Alhamisi, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza kuwa tutaikomboa Iran. Akijibu kauli hizo, Rais wa Iran Ibrahim Raisi amesema Iran ilishakombolewa miaka 43 iliyopita toka ilipoupindua utawala wa kifalme wa Shah Mohammad Pahlavi. Kwingineko ni kuwa gazeti la The Washington Post limeripoti kuwa utawala wa rais wa Marekani Joe Biden unawashinikiza kwa siri maafisa wakuu wa Ukraini kuonyesha uwazi kwa mazungumzo ya amani na Urusi. Kukataa kwa Kiev kufanya mazungumzo na Moscow eti hadi Rais Vladimir Putin aondolewe madarakani lazima kuachwe. Watu waliozungumza na The Washington Post walieleza hayo. Kuichoka Ukraini ni jambo la kweli kwa baadhi ya washirika wetu, afisa mmoja wa Marekani aliambia The Washington Post. Mwezi uliopita, rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alitia saini amri iliyokataza kabisa yeye kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin. Zelensky alifikia hatua hiyo baada ya majimbo ya Zaporozhye na Kherson, Donetsk na Luhansk kupiga kura kujiunga na Urusi mnamo mwezi Septemba. Mara kwa mara Moscow imeialika Kiev kufanya mazungumzo bila mafanikio. Mnamo siku ya Jumatatu, rais wa Urusi Vladimir Putin alisema na nanukuu, tunawezaje kujadili wakati hakuna nia ya mazungumzo kutoka upande wa pili? Wiki iliyopita msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov alipendekeza kuwa mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev yanapaswa kuhusisha Washington kwa kuwa maamuzi ya Kiev yanaweza kufutwa na washirika wake wa Magharibi. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea tena huko Tehran ambapo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imezindua mfumo mpya wa makombora ya kujihami ya masafa marefu ya Bavar na pia imefanya majaribio ya kombora jipya la Said leo Jumapili. Mfumo wa Bavar wa makombora kujihami yenye uwezo wa kuruka umbali wa kilomita 300 umezinduliwa sambamba na kuanza uundwaji kwa wingi wa makombora Said B4. Uzinduzi wa mafanikio hayo ya kijeshi umefanyika katika sherehe iliyohudhuriwa na Waziri wa Ulinzi Brigedia Jenerali Mohammad Reza Ashtiani. Uanzishwaji wa mfumo wa makombora wa Said B4 pia umezinduliwa na hivyo kuongeza idadi ya makombora kujihami ya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Akizungumza katika hafla hiyo, Brigadier General Amir Ali Azjaja amesema madola ya kibeberu yakiongozwa na Marekani yanafanya kila iwezekanalo ili kuzuia ustawi wa Iran kwa kuwa yanashindwa kustahimili mafanikio ya kustajabisha jamhuri hiyo ya Kiislamu. Huu ni mwisho wa rubaa za kimataifa. Jina langu ni Awadhi Rashid. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.